Kija hapa kwenye daraja hili, hii flyover hapa nadhani ya Kijazi hii, kwenda mpaka hii upande wa kushoto utakuta TANESCO, upande wa kulia utakuta wapo watu wa DART, lakini wapo pia watu wa bonde la maji, bonde la Wami Ruvu. Upande huo wote ni kwa mujibu wa sheria na taratibu. Yule ambaye yuko nje na hapo, maana yake hawezi kuguswa katika upanuzi huu. Kwa wale ambao wako ndani ya sheria hizo, basi hizo barabara ndio itatanuliwa wakati huo. Na kwa mantikio, kwa yule ambaye ameivamia barabara, maana yake hakutakuwa kuna malipo ya aina yoyote. Maana yake nilikuwa nasikia kama mambo ya fidia na vitu vingine vya namna hiyo. Na kuhusiana na wazee, pongezi zote ambazo umezitoa. Kuna mwingine alikuwa ananong'oneza hapa kwamba mbona nyinyi mkuu wa mkoa na watumishi wako, mbona mnazungumzia mafanikio tu, mbona mzungumzii hapa? Sijamuinua RMO, mganga mkuu wa mkoa, ndugu yetu Dr. Mfaume, azungumzie mafanikio katika sekta ya afya peke yake. Leo hii ndugu zanguni, mnachokiona kwenye mtandao kuhusiana na mafanikio makubwa katika sekta ya afya sio uongo. Mnakumbuka miezi au miaka michache ili ufanyiwe operation kwenye kichwa, ilikuwa lazima ukupasue fuvu, walifunue, na kama kuna uvimbe chini ya ubongo, maana yake wataunyanyua ubongo, watautoa uvimbe, na baadaye watakuja kurudishia ubongo na kurudishia fuvu. Lakini sasa hivi operation kama kuna uvimbe kwenye hicho kichwa inafanyika kupitia matundu bila kutoboa hicho kichwa chako. Na hivyo ni vifaa ambavyo vimeletwa Moi, vimeletwa hapo Muhimbili, unavikuta, na kwa kweli vinafanya kazi hiyo. Lakini zaidi pia hata kupitia moyo, nadhani mlikuwa mnaona zamani lazima pia wapasue waweze kuangalia vitu vilivyoko, lakini sasa hizi teknolojia, daktari yuko pale anajua, wala hakuna haja kuwa na hayo mamishono. Wanafanya hizo operation za kisasa bila hata kufanya huo upasuaji. Zamani pia mtu mgonjwa wa kansa alikuwa anapoanza tu kupata ile tiba ya mionzi lazima nywele zake zinyonyoke. Nafikiri mnakumbuka wakati huo, mnakumbuka vizuri eh? Sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka mtambo pale mkubwa ambao pia unazalisha maji tiba, ambayo sasa hivi wakifanya hiyo diagnosis na kuanza matibabu, mtu anakuwa na afya yake, hata anyonyoki tena hizo nywele. Sasa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya ambayo hatujataka kufika huko na kuyagusa. Achana na haya yanayoendelea huko Mloganzila huyo, kwamba mtu ambaye huna sijui makalio unaweza ukawekewa na vitu vingine. Mtu sasa hivi mnasikia kuna maputo, mtu mwenye mwili mnene anaweza pia kupata tiba ya maputo hiyo. Sasa haya mambo haya yalikuwepo Ulaya. Mganga mkuu yuko hapa anafahamu. Zamani hata kama mjabahatika mtoto, ilikuwa kama unataka kupata mtoto na kwenda kupandikiza kwenda mpaka South Africa huko ilikuwa ni gharama kubwa sana. Lakini leo hii huduma hiyo ya upandikizi inapatikana kwenye hospitali zetu za serikali, inapatikana pia hospitali za Kairuki na sehemu zingine. Sasa hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo imefanyika. Hebu tumpigie pia makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Sasa wapo watu ambao wakiona tu kila kitu wao wanapenda kujaribu. Sasa sijamuuliza Profesa Janabi pale Muhimbili wamekwisha jaribu watu wangapi, kwa maana kule Mloganzila wanaojiongeza maumbo au vitu vingine vya namna hiyo. Lakini wengine tayari mna maumbo. Sasa msiende tena kutesti kitu ambacho hakipo. Lakini pia ndugu zangu, haya mafanikio kama nilivyosema, kuna mafanikio pia watu binafsi. Nilikaa na mganga mkuu pia wiki iliyopita hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusiana na wawekezaji binafsi waliowekeza kwenye sekta ya afya. Kulikuwa kuna hospitali nyingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa hivi ndugu zanguni, watu binafsi wamekwishaanza kutoa pia huduma mpaka za dialysis ambazo ni usafishaji wa figo. Yote hiyo ni kwa sababu ya sera nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais ya kuita wawekezaji. Na jambo la mwisho ni hili la bandari. Leo hii kabla tujaja hapa, waandishi wa habari tulijua tutaulizwa maswali ya bandari, lakini kwa bahati mbaya sana nadhani hili halijatufikia. Nimeanzia kule mnakoona meli zimepaki nyingi. Mtu mmoja amekuja kuniambia, Mheshimiwa Chalamila, naomba unisaidie, nipo tayari kutoa hata milioni 200 kama meli yangu leo itapakua mzigo. Maana yake ni nini? Zile meli mnazoziona zimepaki kule mpaka muda huu tunapoongea, kwa siku moja zinachajiwa dola 35,000 kwa siku moja. Maana yake dola 35,000 ni kama milioni 89 kwa rate ya leo kwa siku moja. Na hii ni kwamba mwenye meli anasema mimi umenikodi nije nishushe mzigo, hujanikodi Nije nianze kupaki kusubiri kushusha mzigo wangu. Sasa kwa nini meli zinashindwa kushusha mzigo kwa haraka? Ni kwa sababu maegesho ya meli ni machache, vifaa vya kupakulia mizigo ni vichache, vifaa hivyo viko na teknolojia pia ya zamani, na ndio maana Mheshimiwa Rais akachukua jukumu kwamba ni muhimu sasa kwa sasa tukaleta teknolojia inayoweza moja, kuongeza parking za meli ili zisijazane kule nje na watu kulipa ile pesa. Sasa anayelipa ile pesa ni mtu aliyeagiza mzigo, anamlipa mtu wa meli. Lakini ni actual fact, mtu wa mwisho anayekuja kununua bidhaa anapandishiwa bei, kwa maana kwamba ili ifidie na ile bei ambayo amelipa kule kwenye meli. Kwa hiyo bandari itakapoboreshwa vizuri, maana yake kama kitu ulikuwa unakipata kwa 10,000 utakipata kwa 6,000, kwa sababu ile 4,000 imeondolewa kama sehemu ambayo alikuwa anakula yule bwana ambaye alikuwa analipa pale kwenye meli. Sasa haya ndiyo mambo ambayo kama ili eneo hili ambalo mnaliona linaonyeshwa hili limekarabatiwa mwaka 2017 18, eneo hilo tu moja kwa si chini ya trilioni pesa ambazo zilikuwa ni nyingi sana. Moja ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kutoka 8 kwenda mpaka 14, lakini ilikuwa kuongeza pia lango la bahari, lakini zaidi pia ilikuwa ni kununua vifaa vichache ikiwemo kifaa kinaitwa SSG ambacho tunaita ship to shore gantry crane. Kile unakuta kama kinanyoosha mkono kinashika container kwenye meli kinairudisha nchi kavu. Kifaa kimoja kile ni zaidi ya bilioni 35. Sasa kwa Tanzania ukitaka kuwekeze hapa, maana yake unahitaji usahau kupeleka mikopo mashuleni, usahau kutengeneza vituo vya afya, utengeneze tu bandari. Sasa je, Tanzania itaweza? Jawabu ni kwamba hatuwezi. Peke yetu hatuwezi. Na ndio maana tukasema tuite wawekezaji, tukubaliane ili tusaidiane. Wazee wangu nadhani mko hapa mnakumbuka Kariakoo ilivyokuwa. Kariakoo wapo waliouza ardhi zao, lakini wapo ambao wameingia ubia na wawekezaji na wanaendelea kula kodi wote wawili. Nafikiri mnafahamu hilo. Na kwamba kama wasingelikuwa wamefanya maamuzi hayo, Kariakoo ingelikuwa iko vile vile ya vinyumba vile vyenye mbavu tu, kwa sababu mimi sitaki kuuza leo na sitaki kuwekeza leo. Sasa hilo nalo ni jambo ambalo sio zuri, na ndio maana mnakuta limeibua mjadala, kwa sababu tu watu hawajui, ila ni muhimu kueleweshana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na sijui ni jambo gani nimesahau wakurugenzi, kuhusiana na mikopo kwa wazee wetu. Mikopo kwa kweli kwa wazee ili nafikiri halijajadiliwa na hatujafikia sana hapo. Wanachokiangalia kikubwa ni kama ile nguvu kazi, kwamba hebu tuwekeze kwenye nguvu kazi ya vijana leo, ambao hawa vijana kesho ndio watakuwa wazee. Kwa wazee sehemu kubwa wanachokiona labda ni misamaha ya matibabu, ni TASAF labda kwa wale maskini kidogo, ni sidhani TASAF vijana sawa wapo, lakini sio sana. Lakini pamoja pia na kuboresha sera zingine ambazo zinamfavor pia mzee. Lakini kwa maana kwamba ile ya mikopo kabisa kwa wazee, hiyo itakuwa sio jambo jepesi sana, maana pia wazee pia mko wengi. Na yule aliyesema kwamba je, ukipita ule umri, je, uko mbele unaruhusiwa kukopesheka? Kwa kweli, kwa nini umri ulikupita wakati mikopo ipo? Ungetumia umri wako ule. Kwa hiyo niendelee kuwaasa vijana, acheni pia kujichelewesha, tumieni fursa za mikopo leo, manake uzeeni itakuwa ni jambo jingine.